Walivyotendewa na Mungu, na Mungu, ili warudi kumpa utukufu Mungu, Mungu.
Weka makofi kwao. Na baada ya hao ni Agano Jipya kutoka kwa ngoma. Baada ya hao ni Agano. Iko sawa.
Karibu sasa. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya wageni kuwafikisha mahali hapa na wewe umewajua. Amen. Mimi kuna mtu ambaye anijui kweli? Ah, wewe, mimi kaka yenu, mimi mdogo wenu, mimi mtoto wenu. Kila siku mnaniona na mimi mnanijua. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Elikana Barusha. Ninaitwa Elikana.
Usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami, kaa nami, ni usiku tena. Usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, uli peke yako kaa nami, siku zetu hazikawi kwisha, sioni raha.
Kwa ajili ya habari njema. Ni muda mzuri tena ambao e Bwana unakwenda kumsimamisha mtumishi wako ambaye umemtoa kilomita nyingi kutoka mbali, ukiwa umempa neno kwa ajili ya Zanzibar, umempa neno kwa ajili ya Chato, umempa neno kwa ajili ya Bwina, umempa neno kwa ajili ya makutano ambao tumekusanyika mahali hapa, wa kike wa kiume, watoto kwa wakubwa. Mungu, unalo neno jioni ya leo. Liko neno la matumaini kupitia mtumishi wako, liko neno la ufunguo, liko neno la faraja na amani, lakini pia liko neno la uzima, liko neno la ushindi juu ya watu wako ambao e Bwana.
Neno uwapo karibu, kupata lolote si taabu. Kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako kaa nami, nina haja nawe kila saa. Mimi nitaongozwa na nani? Ila wewe Bwana kaa nami. Sisi neno huwapo karibu, kupata lolote si taabu. Kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako kaa nami. Mimi nitaongozwa na nani? Ila wewe Bwana kaa nami. Sisi neno uwapo karibu, nipata lolote si taabu. Kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako kaa nami. Nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa. Mimi nitaongozwa na nani? Ila wewe.
Wakenya wanasema umuguze, mguze kidogo, mtikise tikise, mwambie asifiwe Yesu. Ndio mwanzo wa kujuana. Amen. Ndio mwanzo wa kujuana. Kwenye mikutano mingi niliyoitembea, pia huu mkutano ninaushangaa kidogo. Sema amina. Ni mkutano ambayo mhubiri anawaomba wasikilizaji. Kadri tunavyosogea mbele, kuna vitu Bwana anaendelea kutufunulia. Siku ya kwanza sio siku ya pili, siku ya pili sio siku ya tatu, Siku ya tatu sio ya nne. Tunavyoendelea mbele, Bwana anaendelea kufunua mambo. Tumeanza kuona mji mtakatifu Yerusalemu likiwa ni somo la siku ya kwanza. Tukasoma kitabu cha Ufunuo 21:27. Mtumishi nisomee mahali pale, lazima tukumbuke tulipotoka. Nimshukuru Mungu sana, mtumishi wa Mungu tayari ameniweka mikononi mwa Bwana, nami naamini na kwenda kutumika kama chombo tu. Mnenaji mkuu anakuwa ni yeye Yehova. Tusome mahali pale na utukufu unabaki kwa Bwana.
Neno la Mungu linasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyie machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Ndio, ndio, ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. 21 hiyo hiyo mstari wa pili nisomee.
Neno la Mungu linasema, katikati ya njia kuu yake na upande huu wa upande huu,
Ndio. Ufunuo 21:2 tafadhali.
nami nikauona mji ule mtakatifu,
Hebu sema, nami nikauona mji ule mtakatifu. Makutano wote kwa sauti sema, nami nikauona mji ule mtakatifu. Ndio.
Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu.
Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa nani? Kwa Mungu. Ndio pale chini tumeona ule mstari wa 27 kwamba kinyonge, haleluya, mtu mnyonge, mtu dhaifu, tenda dhambi, muovu, hata ukanyaga ule mji mtakatifu. Siku ya kwanza tukafundishana kwamba lengo kubwa la Injili ni watu wamjue Mungu na wajiandae kwa ajili ya huo huo mji mtakatifu Yerusalemu kuingia. Ndio lengo, hakuna lengo jingine. Asifiwe Yesu Kristo Mnazareti. Yesu Kristo alitembea pahala kwa pahala akizitangaza habari njema za Baba yake, akipoza wagonjwa, watu wakifunguliwa na kukombolewa, watu wakitoka kwenye vifungo mbalimbali na misiba ya kila namna. Lakini pamoja na yote yale, lengo lake ilikuwa ni kuwafundisha wale watu waache uovu na dhambi ili wapate sifa ya kuingia mji mtakatifu Yerusalemu. Ndio maana siku ya kwanza tukaangalia kwa habari ya mji mtakatifu Yerusalemu, tukaona namna Kristo Yesu alivyouvua ule uungu, akajishusha akawa kama mwanadamu wa kawaida, na hata akaikubali mauti ya msalaba kwa ajili ya mimi na wewe. Amen, amen, amen. Lakini siku iliyofuata tukajifunza somo linalosema juhudi ya Mungu kuokoa. Juhudi ya nani? Ndugu zetu waliopotea. Sema amina, sema amina, sema amina. Tumeangalia sana, tumeona wote wa kanisa, lakini wamepotea. Shetani, namna ya kwenda kuwarudisha ndugu zetu waliopotea. Huenda ni mjomba wako, ni shangazi yako, ni watoto wako, ni mmeo, ni mkeo, wamepotelea gizani. Yesu anasema amekuja kuwarudisha, na akiwarudisha wanakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna andiko moja mahali pale hatukulisoma, natamani tulisome. Warumi sura ya 9 na ile 25 na 29. Warumi sura ya 9 mstari wa 25 na wa 26. Msomaji wangu nisomee.
Neno la Mungu linasema, ni kama vile alivyosema katika Hosea,
Nenda ndio. Ni kama vile alivyosema katika Hosea,
nitawaita watu wangu wale wasiokuwa watu wangu.
nitawaita watu wangu wale wasio watu wangu. Ni watu wa Mungu. Haleluya!
Lakini kwa mtazamo wa sasa hivi ni kama sio watu wa Mungu, maana wamemwacha, wako vilabuni wanalewa, wako kwenye magesti, wako wanajambazia kule na matendo mabaya. Muda huu wanaonekana sio kama watu wa Mungu, lakini Mungu anawatambua ni watu wake na anasema atawaita, na ndizo hizo juhudi zilizoko mahali hapa sasa kuwarudisha ndugu zetu waliopotea. Yuko wapi anaelewa? Pige makofi kwa huyu Bwana. Hebu rudia sasa kulisoma hilo neno. Rudia.
Ni kama vile alivyosema katika Hosea,
Ni kama vile alivyosema katika Hosea.
nitawaita watu wangu wale wasiokuwa watu wangu, na mpenzi wangu yeye asiyekuwa mpenzi wangu.
Ndio. Ndio.
Tena itakuwa mahali pale walipoambiwa ninyi si watu wangu,
Waliposema nyie walevi mtaingia jehanamu, nyie wazinzi mtaishia jehanamu, nyie wachawi sehemu yenu ni ya moto. Ndiyo maisha tunayoyaishi sisi. Yesu amekuja na mtazamo mwingine tofauti kwako. Anataka leo ufahamu. Na ndio maana ninataka nikuulize swali chepesi na zuri kabisa. Sema amina. Hivi ikitokea mtoto wako akaugua malaria, sema amina, nini huwa unafanya? Ongea kwa sauti kubwa. Mtoto wako akiugua malaria, kitu gani huwa unafanya? Naam. Unampeleka wapi? Ili apewe nini? Ili hizo dawa ifanye gombana. Sema amina. Usiku amelala, kumbe yule mke wake alikuwa na tatizo lile lile nilikwambia jana la pumu. Sema pumu. Sema pumu. Ninazungumza hivyo kwa sababu ninaijua. Kama hujawahi kukutana na mtu mwenye pumu, basi mimi nimekutana naye. Haleluya. Usicheze nayo ile pumu. Wamegombana mme na mke, sawa? Huyu ana pumu, wamenuniana. Amen. Siku amelala kitanda kimoja, huyu ameacha kwenye usingizi, anastuka, nguvu zimeshaisha. Nguvu zimefanyaje? Zimeisha. Kumbuka amelala na bebi wake pembeni. Sasa anajaribu kumsitua ili amsaidie kumletea kile kifaa. Haleluya. Yaani kila akimgusa anaambuliwa kupigwa nkokora. Nkokora. Ni kiwiko. Nikajua niko Biharamulo, kumbe niko Chato. Haya, ngoja nikirudishe kiwiko. Akampiga kitu kinaitwa kiwiko. Kwa Kisukuma kiwiko kinaitwaje? Naam. Hiyo hiyo sasa singesema tangu mapema nkokola, silikuwa nimenyosha. Kwa hiyo akampiga nkokola. Anazidi kumsitua, anaambulia nkokola. Amemsitua nkokola. Utacheka, unaona ni jambo zuri, lakini halijawahi kuwa zuri. Haleluya. Mwisho wa siku amekaa pale, akaacha kupiga hata hicho kwa anakipiga, akaacha kabisa, akaacha kabisa. Hawezi fanya, hawezi tenda tena, hawezi fanya, ametulia. Huyu naye akasema, ulikuwa unanitakia nini? Si ulale huko. Wamelala asubuhi kimya. Huyu ameamka anaenda kazini, amemwacha hata kumwambia habari za asubuhi, mke wangu haipo. Mtu aliyeibiwa akili unaweza ukafa na kuona, unakufa kabisa na kuona. Mimi kuna wakati wanajiuliza nashindwa kuelewa. Hakika kutokusamehe ni ugonjwa mbaya sana, ni ugonjwa mbaya sana, maana kutokusamehe huwa hakukumbuki hata mema uliotendewa. Kumbuki. Ulifuliwa nguo hamna, ulinyoshewa nguo hamna, yaani ukumbuki yote. Ulipikiwa chakula, ulithamini yote, unasahau yote, wewe unaangalia ubaya tu. Roho ya shetani. Yesu amekuja kuwasaidia watu wake, hizo roho zisambaratike, watu wake wawe salama. Jana nikakwambia shetani kama shetani jinsi alivyo, akifanyaga tukio akakamilisha mpango wake, huwa anapisha, anarudisha akili yako. Akiwa kazini yule jamaa network yake ikarudi, akaanza kumwaza mke wake. Sasa anamwaza mke wake, anamwaza mke wake, akasema kwa kweli leo ninajitoa muhanga mimi mwenyewe, naomba msamaha.
Kazini mapema, amerudi nyumbani, mlango alivyouacha vile vile, sebule alivyoiacha vile vile, mlango wa chumbani vile vile, kuingia kitandani anamkuta bado amelala. Akili yake kwamba kwa sababu ya hasira, waga na hasira, bado amelala, amezira na kupika. Kwa hiyo ametulia pale, ametulia, akaona ngoja jitoe tu muhanga, aende kumwamsha, amwombe msamaha. Anamwamsha, mtu alikauka zamani, ni povu tu. Ngekeo jirani yako, mwambie umeona hicho kitu? Kwani tukuhubiri injili gani? Tukua asubuhi ilikuwa ni kawaida yake kugombana na mke wake, kawaida tu, kawaida. Lakini siku hiyo ugomvi ulikuwa mzito. Kupitia ugomvi akamsukuma mke wake vibao vya kutosha, na mke wake akajibamiza ukutani, akaota nundu. Mke wake alikuwa ni mpenzi sana wa ibada. Sema amina. Sema amina tena. Akasema, akajifuta machozi, akamaliza na nundu wake huko mahali hapa, akajiuliza, nikienda kanisani wataniuliza hii nundu imetoka wapi? Akasema lakini nundu haitanizuia. Akachukua kiremba kama cha huyu dada, inuka tu akione hicho kiremba. Kiremba kikaficha nundu. Dada akafuta machozi, mke wa mzee wa kanisa akaenda kanisani. Punga mkono kwa Yesu. Amefika kanisani. Siku hiyo ni zamu ya mzee wa kanisa kuhubiri. Kichwa cha somo, upendo katika matendo. Mzee wa kanisa akaanza kujiachilia, pendaneni na zile mbwembwe yaliyomshinda. Ana tutoto tutatu, kakwanza kakasema wadanganye hao hao hadharani, je, atakusamehe? Kipo tu, kipo tu, acheni dhambi, acheni dhambi. Acha dhambi kweli kweli, unachokiimba maanisha kuanzia ndani ya moyo. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, Mungu wetu wa mbinguni ana jicho linaona, jicho linaona mpaka kaburini, jicho linaona gizani. Ukitaka kuelewa, kamuulize Yona aliyeambiwa aende wapi? Ninawi, na akasema siendi, nakimbilia Tarshishi, na ili Mungu asinione nitakuwa chini ya merikebu. Na Mungu akasema sikiliza, sikufuati huko kwanza, ninaanza na hawa watu waliokupa hifadhi. Walikula hasara, mwisho wa siku alikutwa kule chini chini ya magunia. Mungu anatazama asubuhi, mchana, jioni. Serikali ina tabia kusinzia, lakini Mungu wetu hajawahi kusinzia hata mara moja. Serikali ina tabia kusinzia, Mungu asinzii. Ukitaka kuamini ninachokuambia, matrafiki wanakaa barabarani na kofia zao, alafu ikija bodaboda haina sifa, wanainua mkono, wanaiambia hapa, punga mkono. Ikifika jioni na wao na familia kwenye gari yao nyumbani. Sasa bodaboda ndio nakuta imebeba watu wanne na magendo juu, saa 6 usiku, saa 7 usiku. Serikali imelala, lakini serikali ya mbinguni haijawahi kulala. Jicho lake linaona magharibi, mashariki, kusini na kaskazini. Maandiko yanasema mji mtakatifu Yerusalemu, hakuna kinyonge na kidhaifu kitakwenda. Hatuhubiri kuwafurahisha watu, hatuimbi kuwafurahisha watu, tunahubiri na tunaimba tuwe na sifa na sisi za kukanyaga ngazi za kwenda mji mtakatifu Yerusalemu. Tuache maigizo na usanii mbele za Mungu, tuache ujanja ujanja mbele za Mungu, tuwe tuna badiliko la kweli. Lakini atukuzwe Mungu wetu mwema, maana yeye amekusudia kuwarudisha nyumbani wote wa dhambi wenye matendo mabaya, matendo maovu, wote warudi nyumbani kwa ajili ya kujiandaa na safari ya mwisho ya kuelekea nyumbani kwetu Yerusalemu. Anamfunua hivi, anaburia mapovu, mke wake hayupo, mke wake hayupo. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Jana nimekuambia, jana yule dada amekataa, amesema Nimeokoka mambo yote wachungaji, nimeokoka mambo yote, ila dhambi moja, labda Yesu ashuke anisaidie, maana siwezi kuitoa hiyo dhambi, siwezi. Jana nimehangaika naye naongea, akaniambia mchungaji, hivi unaelewa? Narudia. Akasema kaka yangu mimi, kaka yangu mimi, kaka yangu mimi, kaka mimi, kaka yangu mimi alimuua mama yangu, alimuua mama yangu. Nimewambia jana, alimuua mama yangu. Ulisikiliza namna ambavyo kaka aliua mama yake. Nikawa namwombea dada mmoja, namwombea yule dada hata hanipi utulivu wa yani hanipi utulivu ili niongee naye. Yeye ni kulia tu, analia analia. Nikaona anazimia sasa, atazimia mbele yangu. Ikabidi kwanza nitulie, nimwache alie. Unajua kile kilie cha nsikina, unalia mpaka mtu mzima makamasi anatoka, machozi anatoka, mtu mzima. Unajua ni kwa nini? Ameachana na mke wake, bwana na mume wake. Yaani mimi nataka kuwapatanisha, yeye akalia sana. Nikasema yaani analia kuwapatanisha, ananiuliza unamjua mume wangu? Wewe unamjua? Sasa nitamjua, haujamniambia. Alichoniambia nikamwambia usirudi. Mimi si ni mchungaji au? Arudi akafe sasa. Yaani arudi afe. Nikamwambia usirudiko mama, kaa nyumbani, nyumbani kwenu kuua. Nikamwambia mchungaji unasemaje? Ndio msaada nilimwambia. Yule ni zaidi ya Boko Haram, ni zaidi ya Osama bin Laden, ni zaidi ya nini? Ila Mungu akimrudisha nyumbani akawa mzuri, basi atapata mtu mwingine. Ila kwa sasa hivi bado ni Boko Haram, acha abaki na maboko Haram wenzake. Watumishi wa Mungu, tuendelee kuhubiri habari njema, maana Mungu anarudisha moja baada ya moja, maana hata leo kuna watu wanarudi nyumbani kwa jina la Yesu Kristo. Unanielewa? Punga mkono namna hii, punga tena mkono namna hii. Watumishi watarajiwa mlioko mahali hapa, enda kuokoa, na hata hapa ni juhudi zake. Somo la kwanza, mji mtakatifu Yerusalemu. Somo la pili, juhudi ya Mungu kuokoa. Jana tukaangalia wamama wana vyama vingi, akipatwa matatizo anajiuguza malaria. Haleluya! Anaugua malaria kabisa, anaugua, anatetemeka, anatetemeka hadi kwa daktari. Daktari anamwambia sio sana, chukua dawa ukamezee nyumbani. Ndio anasinzia kwenye kiti, ambaye daktari hujui inavyoumwa. Lengo lake alazwe. Sheria chama chao ni siku 3. Kwa hiyo kitandani ni mgonjwa wa kufa. Zikifika siku 3 wakimpa chakula anasema sasa hivi nasikia hamu ya kula kabisa, maana anajua miamala itasoma kwenye vyama vyake 6 7 30 30 200,000 na ngapi na 10, maisha yameenda. Mtakufa nyie, mtakufa nyie. Hiyo ni kazi ya shetani, kazi ya ibilisi. Shetani ili aweze kumtawala mtu anampa kile kitu anachokipenda. Haleluya! Wamama wangu wazuri, vyama vimemaliza habari ya ibada. Mwanamke ana vyama 10. Chama cha kwanza Jumatano, siku ya ibada. Chama Ijumaa, siku ya ibada. Chama saa 7 Jumapili, siku ya ibada. Ona shetani alivyompuzi. Ikifika siku ya Jumatano ibada hawaoni, ni kanga nzuri vizuri chamani. Kwenye chama wakimaliza, ndani ya chama kule kule kuna ambao hali ni mbaya, walishagaribikiwa. Kuharibikiwa kwao wanatamani na walioko ndani waharibikiwe, maana upendo hakuna. Na wewe unafungua password za familia yako. Mimi mume wangu 1 2, wanacheka, una kazi raha nini sasa raha hivyo? Na wewe unaondoka nayo raha nini sasa raha hivyo, raha nini sasa raha hivyo, raha nini sasa raha hivyo. Mwisho wa siku umefanana naye.
Inua mkono hapa. Vyama 10, una uwezo gani wa kuvihimili? Una uwezo gani wa vyama 10? Matokeo yake sasa hivi kuna lichama limoja linaitwa Nyeusi. Sema nyeusi. Sitaki kulitaja maana ni kampuni ya watu. Lile linyeusi limeua watu na limeua ndoa za watu. Umeenda kuzichukua 500,000 kila Jumanne rejesho. Hivi wewe rejesho la biashara zetu za leo kila Jumanne unazitoa wapi? Umezichukua 500,000. Una likundi la vyama 7, watu wanatofautiana. Kuna wake wa mapolisi, kuna wake wa wanajeshi, kuna wake wa walimu, kuna wengine wanafanya kazi ya halmashauri, wana mapesa, wananunulia wakisi wake zao, na wewe uko mle mle kwenye chama. Ukijiona una kanga mpauko, na wewe umechukua kwenye nyeusi, unasema na mimi nikanunue kanga kama wao, utakufa asubuhi. Utakwisha, utaondoka. Ndoa itaisha. Mwisho wa siku, kabla hujafanya biashara, 500,000 imeisha. Jumanne anafika, wanakutaka 47,500. Unaanza kusearch kwenye suruali ya mume wako, akivua akaweka kwenye kamba, wewe unapiga kuna chochote huko? Kuna chochote huko? Hivi huu ni unabii au? Eh? Ni unabii eti? Haleluya! Haleluya! Ndugu zangu wapendwa, wa mama wazuri, Yesu anawapenda. Sasa mbaya zaidi wakagombana. Walivyogombana, na hisi labda yule kijana aligundua tayari limempa yale mambo yale mambo. Mnajua yale mambo? Mnajua yale mambo? Eh? Yale mambo yanaitwa kwa Kiingereza AIDS. Mnajua AIDS? Eh? Hebu mtu mmoja aniandikie hapa AIDS hapa. Njoo niandikie hata hapa neno AIDS, ndio ukimwi? Hebu andika. A, andika ifike yote. Ukiandika likubwa itafika. Andika D. Andika S. Umesahau neno moja hapo I. Hapo. Kuna A, I, D, S. Wataalamu wakasema A ni acha, E ikikushika, D dawa, S sina. Hivi unanielewa mimi? Nazungumza wanaotembea na mishangazi. Vijana wanaacha kufanya kazi, wanaenda kulelewa na mishangazi iliyoachwa na waume zao. Waume wengine walishakaondoka na hii hapa. Kijana mdogo, taifa la kesho, wahubiri wa kesho. A I D S, A I D S. Acha ikikushika, dawa sina. Fikiria anavyojibu. Sikiliza anavyojibu. Sikiliza anavyojibu. Acha inishike dogo dogo, siachi. Lile ni mshangazi. Lile ni mshangazi. Likamwambukiza ukimwi. Miaka 18. Miaka 18. Hilo limshangazi liko kanisani, nilishemasi. Nilimzera kanisa. Ndio kanisa la leo tulilonalo. Kanisa tutubu, turudi nyumbani. Yesu anatuita kila mmoja akae salama. Acha uovu, acha dhambi, acha matendo mabaya. Yesu anatuona, amekuja kuturudisha nyumbani. Amekuja kuturudisha nyumbani. Haleluya. Haleluya. Baba mazima, baba mazima, baba mzima.
Libaba lizima, lizima, libaba lizima, miaka 40, miaka 50, miaka 60, linatembea na mtoto wa shule wa darasa la 6. Umeacha mkaikuru wako, wewe ukamtunza anenepe, mvalishe vizuri apendeze. Kama amekushinda kamnunulia sketi ya shule ya la 4 umvalishe mke wako ili na yeye awe kama mwanafunzi. Haya nayowaambia sio kuna wapagani, yako kanisani. Yako kanisani. Yako kanisani. Haleluya. Mimi nawaambia kuna wakati mtakuja mnielewe. Mnielewe kabisa, mnielewe. Naomba mnielewe. Unakuta ndani ya kanisa, hapa nimerudi kwa vijana wa kwaya, wako wapi? Inua mikono. Inua mikono. Kijana kwa kwenye kwaya anazalisha humo humo. Wachungaji fukuza, toa hiyo takataka kwenye kwaya, toa hiyo takataka. Kimezalisha kwenye kwaya, kimezalisha washirika na kinaimba na masehemu kinapiga na kanisa mnajua na amekaa kimya eti kisa ndio kinajua kucheza. Toa hiyo chafu, kina najisi kanisa. Toa uchafu. Ushuhuda uko wapi wa kanisa sasa? Nje watu wanapita wanasema namuona yule alimzalisha fulani. Alafu mmoja anasema mbona nasikia anaimba? Anaimbaga. Chafu huo. Weka pembeni. Sasa wakati juhudi zinaendeleza kuokoa, arudi anatubu. Tubu magotini, nenda madhabahuni, Baba, nimeacha uzinzi, nimeacha usherati, nimerudi nyumbani. Mungu anarehemu. Mtakufa vijana ndani ya kanisa. Madhabahu zinaua. Madhabahu zinaua. Usichezee madhabahu ya Bwana. Hii ni madhabahu yenye karama. Yesu alikufa msalabani kwa maumivu na mateso, alichomwa mkuki ubavuni, alitemewa mate kwa ajili ya kanisa. Wewe una najisi kanisa kijana, utakufa, nakwambia utakufa, utakufa. Kanisa na liheshimiwe. Kanisa sio mali ya mchungaji. Na mchungaji hajawahi kuwa na watu, mwenye watu ni Mungu. Wachungaji tuseme, unamwona kanisani ni mzinzi, toa! Mnasali mnafurahia dhambi. Kijana mzinzi tu anazalisha zalisha tu, anazalisha zalisha. Koa kitaki, ila kuzalisha kinachua. Kama makanisani wapo waliozalisha, muwapelekee wake wawaoe kwa lazima. Wanaharibuja watoto wa watu, waoe kwa lazima. Peleka. Peleka. Unamzalisha alafu unamwacha ukawe mwingine, na yeye ukaharibu. Na yeye ukaharibu, karibu. Unaharibu mabinti wa watu. Wale ni watoto wa watu, wamezaliwa. Wamama wao wana huruma, wanaumia watoto wao kuwazalisha. Kanisani, kanisani limekuwa ni dangulo. Yesu alikuta hekaluni wanafanya ujinga, akapindua meza, akapindua. Acha tupindue kwa jina la Yesu, acha tupindue kwa jina. Acheni mambo hayo, ni ya ushetani. Bwana hataki. Mchungaji hajawahi kuwa na kanisa, mwenye kanisa ni Mungu. Ninawaambia ukweli, ninawaambia ukweli. Mimi kanisani hata wakiimbiwa baki saba na wakiimbia, kwa sababu ikitokea akapata mimba, yani haagaki. Simama, ni uongo, simama uthibitishe. Na harudi. Harudi. Kanisa sio mali yangu, kanisa ni mali ya Bwana. Sitaki mtu alichafua kanisa la Bwana. Yesu alipata mateso, aliumia. Wanasema ndio, acha ngano na magugu vimekwa pamoja. Ndio, acha viendelee kumea, mlione kanisa linavyokuwa dangulo. Leo amechukua huyu, amezaa naye, ametulia. Wakati mwingine hata wazazi na wao wanachangia. Anaona aliyomzalisha sio mzuri, anaenda kumtafutia mzuri. Huyu aliyomzalisha, alimzalisha ni mbaya, alikuwa muoni. Amuoe hivyo hivyo. Anaenda kumtafutia mwingine. Na unakuta mama naye yuko kanisani. Mdogo wake na Lucifer. Injili ya hivyo aka ni chungu sana na watu wanatoka na nilaumu. Mnilaumu, lakini kanisa lipone kwa jina la Yesu.
Sijui kama mmo, pigia mstari mseme tumepewa. Kwa Kihayo anasema yantikulira yangambiliraho ameniambilia hapo. Pata hiyo, ubadilike kwa jina la Yesu. Acha upuzi, acha upuzi ndani ya kanisa, acha upuzi ndani ya kanisa, acha upuzi ndani ya kanisa. Utakufa we mama, utakufa we baba. Yesu anaita. Kesho Yesu anaacha kuita. Njoo vizuri, kesho Yesu anaacha kuita. Anaweza kukwambia nilikuita zamani umekataa, sasa ona wewe unaokataa kitakachokukuta ni kesho na kesho kutwa. Haleluya. Kuna watu wakimaliza kuimba hapa, wanaimba, wakimaliza kuimba hauwaoni walipopitia. Sasa hapa kuna washirika, unakuwa na mshirika hapa. Kuna mtu mmoja anaitwa nani yule Magembe. Aliongea neno zito, sitaki kulizungumza mahali hapa, maana alikuwa la kwangu. Lingekuwa langu ningelisema. Aliongea maneno mazito. Yaani mtu akimaliza kuimba ameondoka, kwa hiyo kazi yake ni kuimba tu. Neno la Mungu ndilo linalobadilisha maisha ya mtu. Neno la Mungu. Ndio maana maandiko yanasema pepo amtokapo mtu huenda mahali pasipo na maji. Maji ni nini kibibilia? Maji ni nini kinabii? Maji ni neno la Mungu. Nguvu za giza zinaogopa neno la Mungu tu, haziogopi chochote. Kwa taarifa, nguvu za Mungu, I mean nguvu za shetani haziogopi maji wala mafuta wala chumvi, zinaliogopa jina la Yesu. Jina la Yesu kupitia neno lake. Neno la Mungu ndilo linalobadilisha. Leo vijana wengi kanisani wamekufa. Sikiliza niwaambie, nimebatiza siku nne kuondoka, sitaki nidaiwe. Maandiko matakatifu yanasema hivi, nikwambiapo umwambie mtu mwovu uovu wake, na usimwambie damu yake akiangamia nitaidai mikononi mwako. Ukimwambia akaangamia, damu yake we hauna, ianguke kwake. Leo vijana wa kwaya wamekufa, ingawa wako kanisani. Yesu anawaita vijana wa kwaya. Yesu anawaita vijana wa kwaya. Naomba mnichukie kwa muda, mnipende milele. Yesu anawaita. Leo mikutano mingi wakienda vijana wa kwaya, wakimaliza kuimba, kazi yao ni moja, kutafuta sketi. Sketi. Yaani anaimba wakati anachungulia nani ana mastepu mazuri, nani ana mastepu mazuri. Kwa hiyo akili yake anapiga staili zote ili kusudi akienda kuachilia zile maneno anaongea Waswahili swaga zikubalike, maana anajua kucheza sana. Na mabinti hivyo hivyo, akiingia kucheza anacheza kipagani ili wauone mwili wake unavyosheki sheki. Utakufa siku sio zako. Kanisani ni mahali patakatifu. Kakutana na mtu mmoja. Kutana na mtu mmoja. Ni mke wa mtu. Yaani ameolewa kabisa na mke wa mtu. Ameolewa ni mke wa mtu. Anaimba kwaya. Lakini shangaa anatumiwa na mavijana ya kwenye kwaya hiyo, na ni mke wa mtu. Ndoa imeharibika. Sasa imeharibika, ndio anakumbuka sasa kutubu. Anatubu, anatubu. Anatubu nini ujinga, ndoa imeshaharibika. Mme ameshakutoa kwenye moyo wake kwa sababu ya dhambi ulizozitenda mwanamama. Kanisa limeharibika. Mungu anataka kila anayefanya kazi yake aifanye kazi katika usafi. Fanya kazi katika usafi. Unaimba uwe msafi. Vijana wangu, Yesu amenituma mahali hapa. Huenda mmeambiwa na wachungaji wengi, mmeambiwa na wengi. Mimi ninalithibitisha neno la Mungu. Mungu anataka kijana anayemtumikia amtumikia katika usafi. Suruali zenu hizo mkazipanue ziwe nzuri, toka kwenye modo ni za watu wa duniani kule. Tangia jehanamu watoto wa Mungu. Tangia jehanamu watoto wa Mungu. Yesu yuko kwenye juhudi za kurudisha. Ndio nimesikia kwamba nikijaga ninaongea mazito, kwa hiyo mmeanza kunichukia, lakini nasema mtanipenda baadaye Yesu akiwabadilisha.
Vaa suruali nzuri. Vaa suruali nzuri. Vaa suruali nzuri. Sasa unaona, unaweza kumwambia atoke kwenye modo iliyombana, akaamua kukukomesha akavaa buga rahisi ili kusudi akukomeshe na buga. Sema sasa, si umesema hii modo ni mbaya, anakuja na likubwa rahisi. Kwa hiyo akiwa anacheza anaishi hapo, anaishi hapo. Unabishana na Mungu wewe. Unabishana na Mungu wewe. Unabishana na Mungu wewe. Vijana wangu sikiliza, niwaambie mimi ni baba yenu wa kiroho. Baba yenu wa kiroho. Nisikilize. Yesu anawapenda. Vijana wengi wanaimba vizuri, Mungu amewapa karama nzuri. Wakikaa katika usafi, mtakuwa kama ile kwaya ya Chang'ombe. Tanzania nzima watawajua, wataelewa, hata nchi za nje watawajua, mkiwa wasafi na Mungu amewapa karama nzuri. Shoneni suruali nzuri. Mungu anataka wasafi. Ili ucheze kwanza suruali uipandishe hapa, unapigana vita. Vita tunapigana kwa maombi, kwa damu ya Yesu. Wewe shetani ulioshika akili zangu, ninakuyeyusha. Hiyo ni vita, ninakuyeyusha na kusambaratisha. Achia huduma yangu, achia huduma yangu. Huduma yangu itakwenda, itakwenda, itakwenda. Haitakuwa ya Bwina tu, haitakuwa ya Mrumba tu, itakwenda kwa jina la Yesu. Shetani hama, hama. Sasa wewe au unamhamisha kwa maombi, maombi dakika mbili umechoka. Sasa wewe unamhamisha shetani kwa kukunja suruali. Vita ni ngumi. Mbona muinue mkono, hamjaelewa? Nisikilize. Nisikilize. Nisikilize vizuri. Wimbo ulikuwa ni mzuri kabisa, lakini wanaoimba ni mapagani ya mwisho. Kilichonisikitisha wachungaji, nimwarudia na nyie, ni wachungaji walivyomaliza kuimba huo ujinga, wachungaji nikageuka, nina wachungaji hapa wanashangilia huo ujinga. Haikuishia hapo. Kilichoniuma zaidi, katika ile kwaya kuna na mama mchungaji, na yeye yumo kwenye mapiano. Nilitaka niende nimshike nimchape kibao kimoja, nimwambie mama, nina hasira za kimbingu mama, nitakuchapa kibao kae pembeni ili kusudi uanze kuwalea hawa watu wako, maana wanaharibika na wewe umo. Ni mama mchungaji, unalea nini? Upuzi mkubwa. Wewe ni mwanamke mzima, huko nyuma ya mavijana yote yote anacheza kisombi sombi, na wewe umo, na wewe unayafanana. Suhame hiyo kwaya sasa. Suhame uanzishe ya kwako nzuri. Unakuaje nyuma machicha anafanya hivi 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 hivi? Kuna mtu ananielewa ninachokiongea? Kuna mtu ananielewa ninachokiongea? Haya ndio mahubiri ambayo Bwana aliyahubiri kwa ajili ya kuwarudisha watu nyumbani. Lazima watu waambiwe ukweli. Sikiliza, kuimba hakutakupeleka mbinguni. Sikiliza, kuhubiri hakutapeleka mtu mbinguni. Kutoa unabii hakumpeleki mtu mbinguni. Matendo mema na usafi ndio vitatupandisha ngazi vya kwenda kumwona Jehova Shama, Mungu wetu wa uzima. Matendo mema. Watu wanavaa chekecheo, yani gauni siku hizi ni chekecheo, yani lina matundu matundu. Mungu atusaidie. Punga mkono kwa Yesu. Wangapi wanamuelewa mchungaji? Wangapi wanamuelewa mchungaji? Hivi nadhani Mungu wetu ni wa namna hii, ni wa tempo hii. Mungu wetu ni wa tempo hii. Nikwambie, hata ungeimba au ungeomba. Mimi nimeshuhudia watu wanaomba. Sijui kama mchungaji ameshuhudia watu wanaomba. Yaani wanapangilia maombi, yaani utafikiria Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Sasa akianza kuomba dakika ya pili utasikia watu wote maana imewagusa, amen, haleluya, maana yamenyoka watu wote, oh haleluya, amen, amen. Ananyosha misitari, akimaliza amina ameshika simu, leo tukutane wapi? Kizinzi, kizinzi, kizinzi. Yesu atusaidie sana. Mungu wetu ni mtakatifu. Mungu wetu ni msafi. Heshima madhabahu, heshimu kanisa. Sasa ukiwa na washirika wa sembo hiyo na mchungaji hawezi kusema.
Wachungaji mtakufa kama mpo ambao mnawaambia wanawagomea, mtakufa. Hawezi kusema. Wao ndio waamuaji. Wanaweza wakapata trip ya kwenda kuimba na mchungaji wa mwaki. Yaani unamwambia siku ya mwisho, pastor, tumeitwa Seresere, imetoka. Kwa hiyo nyie hamjui kwamba tuna ujenzi, tuna nini? Ndio tumemaliza. Katoro. Kuna kanisa? Kuna kanisa pale, kuna mabua. Hamna kanisa. Mungu hayumo mle. Mungu hakai sehemu hiyo. Mungu sehemu yake ni safi ambayo ina heshima madhabahu. Na kwenye madhabahu kuna watumishi wa Mungu wapakwa mafuta ambao baba akisema wanasikiliza na wanaelewa. Baba akisema wanasikiliza na wanatii. Yesu atusaidie. Wingi wa kanisa na ukubwa wa kanisa sio kigezo cha utakatifu. Kanisa linaweza kuwa na washirika 400 au 500, washirika ni watatu. Maana ya ushirika ni nini mchungaji? Maana ya ushirika ni nini? Maana ya mshirika. Sikushiriki. Maana ya mshirika sikushiriki mambo yanayofanyika kwenye madhabahu. Sasa manake uangalie, hata mimi najua uenda na washirika 50, lakini washirika nilionao labda ni hao niliokuja nao. Ndio maana ndio anasikia sauti ya Baba. Tunaenda kuhubiri, tunaenda Baba, tunaenda. Hawa wameshiriki mawazo ya madhabahu. Tunaenda kuhubiri na familia yangu. Hapo kuna mshirika hapo. Maana ya mshirika ni yule anayesikia sauti ya Baba. Huyo atapata neema ya kwenda mbinguni, maana amepata chakula pure kutoka mbinguni. Wangapi wanataka kubadilika leo kwa jina la Yesu? Ni maombi. Asante kwa nabii. Injili iliyomtoa Ezekiel Biharamulo ni injili ya matengenezo. Sote tunatamani twende mbinguni. Wangapi wanataka twende mbinguni? Kwani kipimo cha kwenda mbinguni kinachelewa? Wangapi wanataka kipimo cha kwenda mbinguni? Wangapi wanataka kipimo cha kwenda mbinguni? Neno la Mungu huwa halitukani. Neno la Mungu huwa linaelekeza. Neno la Mungu linaelekeza. Ukiona unachukia, bado adui yuko ndani yako. Unapoonywa tabasamu, maana Mungu amegusa moyo wako. Sikiliza, kila anayetenda mabaya sio kwamba ametaka mwenyewe, ni yule shetani amefunga ufahamu. Ya leo tunazikanyagaje? Unaikanyaga mwenyewe, unaambia nakutoa wewe roho unanifanya mimi nishone modo leo. Sikiliza, sitashona modo tena, maana ulifunga akili zangu. Leo nikitoka mahali hapa, suruali yangu naitengeneza kuwa vizuri. Wewe shetani unanifanya niwe mshangazi, kwa jina la Yesu utaniachilia. Ndio maombi tunakwenda kuomba mahali hapa, lazima shetani atoke. Naomba watu wa Mungu tusogee mahali hapa. Mungu anatupenda sote. Tangu siku ya kwanza na hata leo, yote yanayonenwa ni unabii juu ya maisha yangu, na mimi nimegundua ninapelea katika muuzani wako, na kwa namna hiyo Yesu, ninakataa kuiga dunia na mambo yake. Kuanzia leo nitaenenda katika sheria na mapenzi ya Bwana kupitia maelekezo ya baba zangu.